Mungu ameniagiza niwaambie siku ya Ijumaa, waambieni watu wote waje zoni, na wakija wawe na maombi ya kujitakasa. Watu wajitakase, na baada ya kujitakasa siku ya Ijumaa kwenye ibada hiyo, na Jumamosi waendelee kujitakasa wakiwa manyumbani mwao. Jumapili watakuja hapa kanisani, na watakuja na kitu gani? Nisikilize. Kuna baadhi ya tabia, kuna tabia ambazo zinawasumbua watakatifu na ndio zinaitwa dhambi zingazo kwa wepesi, sio kwa polepole, wepesi. Gani? Hata hasira. Ulikuwa uko mzuri, lakini inatokea from nowhere kitu jambo, unalipuka hasira na kukosesha ibada ya siku nzima. Hiyo ni dhambi zingayo kwa wepesi ndani ya nafsi. Na Mungu anaposhuka, anapotaka kuwasaidia watu, anashindwa kuwatetea kwa sababu imeshikilia moyo na wewe umeikubali. Kwa mfano, unaweza ukaongea maneno 10, 20 ni mazuri kabisa, lakini lazima uchapie na uongo. Unaona ndio itaenda vizuri. Na nini? Na uongo. Ule uongo ni wa Mungu au wa shetani? Dhambi zingayo kwa wepesi imesumbua. Mungu akitaka kukusaidia anashindwa kukutetea kwa sababu kuna kitu kiko ndani kunajisi. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Sasa usijihukumu. Nimetoa mifano tu miwili. Kaambia mfano uongo, mfano hasira, mfano tamaa, mfano chuki, mfano masengenyo. Dhambi zizingazo kwa wepesi. Sasa Mungu anaambia siku ya Ijumaa viongozi wote wa zoni wakusanye kanisa kila kituo cha zoni. Siku hiyo watu wajitakase, wamwabudu Mungu na wajitakase muda mrefu. Sasa wanajitakasa juu ya nini? Juu ya kila mtu anayejua tabia ambazo zimemzinga sana kwa wepesi ama zimemfunga kwa wepesi. Zile tabia ambazo zimekuwa kama tabia ambazo kila mara unakuta zinamrudia. Anakaa vizuri wiki mbili, ya tatu inamtokea na inamuumiza, na tubu, anafanya hivyo na hivyo. Na baada ya kujitakasa, Mungu alimwambia wana Israeli, amwambia Musa, waambie wana Israeli wajitakase siku ngapi? Siku tatu. Siku ile ya tatu wapandishe huko mlimani. Na mimi nataka nikwambia siku ya tatu itakuwa ni siku ya Jumapili. Tabia zote ambazo zinakusumbua, ambazo zinakuzinga kufanya makosa kwa wepesi, ambazo wewe unazijua, andika kwenye karatasi. Jumapili tukutane hapa. Na ukija hapa, Mungu ataniongoza namna tutakavyofanya ibada. Tutakusanya hizo tabia, hizo karatasi, alafu tutazichoma moto wakati macho yako yanaona. Wakati tunazichoma moto, tunaanza kuchoma hata ndani au pale nje, mradi kila mtu anaona. Na kama huoni kwa macho, utaona kwa njia ya TV. Wakati zinachomwa moto na maombi ambayo Mungu ataniongoza, zile tabia zitateketezwa, zitaondoka, na wewe utakuwa mtu mwingine kabisa. Umeelewa kitu nasema? Hilo ni agizo la Mungu. Wengine wana tabia ya kuolewa hapa na achika. Tabia, hata Yesu alikutana na watu wa namna hiyo, tabia zizingazo kwa wepesi, dhambi zizingazo kwa wepesi. Alipokutana na mwanamke, anamwambia hata huyu ulionayo mume wako ni wa sita, maana uliolewa na wanaume watano, hata huyu ulionayo sio wa kwako. Haya, kuna mwingine naye alishtakiwa akaletwa mbele ya Yesu, akasema huyu tumemkamata anazini. Kwa hiyo sheria ya Musa inasema tumpige mawe mpaka afe. Yesu akajua huyu mwanamke ana dhambi zingayo kwa wepesi. Sasa kitu cha kufanya kumwokoa na hii, yeye mwenyewe anajuta. Kama amejutia hiyo dhambi, basi Yesu akasema basi, akaanza kuchora. Sema aliye wa kwanza ambaye anajua hana dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kila mtu akaona tabia yake imzingayo kwa wepesi. Kuna mtu alisubiri, sema hata mimi ni muongo, hata mimi mwizi, hata mimi hivyo, hata mimi nikamzinzi kwa pembeni. Akabaki mwanamke peke yake mwenye hiyo tabia. Akamwambia mama, na mimi sikuhukumu, enenda zako. Maana yake na Yesu akaiondoa ile tabia. Nataka nikwambie hivi, tutafanya ibada ya ajabu siku ya Jumapili hapa. Tunakokwenda utashangaa Mungu anavyofanya. Haleluya.
Mateso mengi yamepata nafasi kwa sababu yanatumia tabia fulani ambazo zimeganda wana wa Mungu, zimewaganda, zinawazinga, inakuwa dhambi wazingayo kwa wepesi, na inakaa wapi? Kwenye nafsi zao. Na Mungu anashindwa, anashindanaga hata kibinadamu. Yesu Kristo, Biblia inasema hapa kwenye Waebrania ule mstari wa 3, Waebrania 12 mstari wa 3, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi. Aliyestahimili mapingamizi ilikuwa nani? Ni Yesu Kristo. Mapingamizi makuu namna hii ya namna gani? Ya watenda dhambi juu ya nafsi zao. Wanatendaje dhambi ndani ya nafsi zao wakati wameokoka? Ndio zile dhambi anasema wamezungukwa na dhambi ituzingayo kwa wepesi. Yaani ghafla ujikuta tu umekosea, ghafla ukuta umewaza vibaya, ghafla ukuta umetukana. Wangapi wameelewa? Sasa hiyo tabia umwambii kiongozi wako, unamwambia Yesu, mimi ni shahidi wa moyo wangu, hiki ndio kinanisumbuaga, hiki ndio kinanitesaga. Mungu, ninaomba hii ukashughulike. Andika karatasi yako. Kila mtu si anaweza kuandika. Andika, kunja vizuri, weka kwenye Biblia. Tukutane Jumapili. Mungu atakaponiongoza tutazikusanya hapa. Hakuna mtu atasoma karatasi ya mtu. Andika jina lako, andika hizo tabia. Tutakusanya wote tukiwa hapa na wote na viongozi tuko hapa, zinachomwa hapo. Kati nachomwa, Mungu ananiongoza cha kufanya, utaona. Na wale wanaotufuatilia ambao ni wanavuka Yordani, wanatufuatilia kwa mtandao, haijalishi uko mkoani, uko wilayani, haijalishi uko taifa lingine, tabia zozote ambazo zilikufungaga, hili ni jambo ambalo Mungu ameniambia. Utaandika kama nilivyosema. Ijumaa, Jumamosi utajitakasa. Kujitakasa ni kumwambia Mungu, ninaomba ingilia kati. Ndio maana ya kujitakasa. Alipojitakasa aliingilia kati kwenye ule mlima wakati alishuka kwa wana wa Israeli, kila mtu akaona. Na mimi nataka nikwambie, kila mtu ataona. Kila mtu ataona. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ndio maana anatuandaa. Sema amina. Kwa hiyo na wale ambao watoka nje ama hawezi kufika hapa, fanya nilivyokuagiza. Andika na wewe hiyo tabia baada ya kujitakasa. Ijumaa jitakase, Jumamosi jitakase. Wengine kama mataifa mengine wanakuta si tuko kwenye ibada hapa, wao ni usiku wa manane. Amka uwe na hilo karatasi. Wakati nachoma moto hapa kwa uongozi wa Mungu, na wewe nitakuelekeza cha kufanya, na wewe utachoma moto mahali popote, utachoma moto. Kati naomba utaona Mungu ataingilia kati, ataondoa dhambi zizingazo kwa wepesi. Mpe Yesu makofi kama umeelewa. Hautazuiliwa tena.